Kuna kitu nimekipenda katika boda hili la Ufaransa. Hawacheki sana, yani hawakuchunguzi sana. Namaanisha ni kama labda una visa au una kadi zako za mbele, hawakuchunguzi chunguzi sana ili kuangalia sana. Yani wanakuangalia tu kidogo unapita. Kwa hiyo wateja wangu wengi nitawarecommend mwe mnatumia sana njia hii huku ya kupitia Ufaransa, itakuwa rahisi. Na ndio maana nawaambiaga vipi, njooni niwakatie tiketi, kwa sababu nikikukatia tiketi mimi na kukatia tiketi nzuri ya uhakika zaidi na njia nzuri upite, na pia usije ukamisi ndege yako. Lakini wateja wengine mnakuwa wabishi, mnaenda mnakatakata wenyewe, matokeo yake mnamisi ndege, mnapita maboda yale magumu magumu yale, maswali kibao, kwa sababu hamujui, mnataka kujiona mnajua. Ndugu zangu, mwe mnasikiliza ushauri, muwe mnasikiliza ushauri sana. Sometime hata mara nyingine mtu ana uwezo kukupa chance ya kusafiri na mimi ili usiteseke, lakini unapokuwa usikilize ushauri na mbishi, basi mimi nakuacha na ubishi wako, uendelee na ubishi wako, ufanye mwenyewe. Matokeo yake unakata matiketi ya ovyo ovyo, yatakusumbua njiani na utateseka kupita kwenye maboda. Lakini nitawashauri mpite sana kwenye boda hili hapa, hili la Ufaransa. Kwa experience yangu nimeona halina longolongo. Tuko pamoja ndugu zangu, halina mambo mengi yani, tuko pamoja sana.